Ninafuta yale matangazo ya kazi kwa mahubiri haya, ya kwamba tangazo linatangazwa, tangazo la kazi, lakini asiwe kijana, awe na umri wa miaka kadhaa, mwenye experience ya miaka 7, miaka 10. Biblia Christmas hii inafuta. Bila experience, bila uzoefu, Mariamu alizaa. Haya ya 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 ya. Woo! Na mimi najiulizaga jamani, kama tunasomesha watoto wanamaliza chuo kikuu, matangazo yote ya kazi, awe na uzoefu wa miaka 10, awe na uzoefu wa miaka 5, awe na uzoefu wa miaka 20, awe na uzoefu. Nataka niwaambie huo ni utapeli wa kutapeli kihisia, na ni utapeli unaoua hisia zetu. Nataka nikwambie, bila uzoefu wa kuzaa Yusufu alizaa, bila uzoefu wa kuzaa Mariamu alizaa. Wako wapi vijana wanasema uzoefu tunao? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya! Mimi sioni kama kuna vijana ambao wanataka kuiambia dunia ya kwamba we have power na sisi tumo. Alikudharau nani? Asikudharau mtu. Biblia inasema mtu asiudharau ujana wako. Wako wapi wanaokataa kudharauliwa kwenye ibada hii? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Hayayayayayayaya. Acha niseme my. Woo! Kwanza Mungu aliwaamini vijana, na kama Mungu aliwaamini vijana, mwanadamu asiwakosee vijana imani yoyote, asiwakosee imani vijana. Wanaosema ndio na waseme ndio. Mungu aliwatumia vijana. Kai, my God, my Lord. Katika dream ya kuifikia dunia, Mungu alitumia vijana wasio na uzoefu.